Nyie mna ya kwenu hiyo. Utaratibu wake kwa upande wa serikali inakuwaje ili kuweza kuruhusiwa kuwa na Daycare?
Daycare center?
Unatakiwa ukamilishe nini, ufanye nini, uwe na nini haswa ndio usajili ukamilike?
Kikubwa kwanza, hiyo shule stahiki, yani hicho kituo cha malezi na masomo kiwe na nyumba yake yenyewe, ima kuwe na mkataba wa miaka 5, ima mmiliki wa shule awe na nyumba ya shule, ima kama ni nyumba ya kukodisha basi iwe na miaka 5, kodi iwe yani amelipa kodi ya miaka 5. Vile vile atakiwa awe na walezi wawili waliosoma vyuo vya malezi vinavyotambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, ni lazima bank statement ionekane kwa maingizo yako kwa mwaka mzima, unaingiza wapi wewe, nini vyanzo vyako vya pesa, kwa sababu sio ukawatumia wale watoto katika njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo serikali inataka kujua kipato chako kinapatikana kwa njia gani na ni shilingi ngapi, na ni kazi ya usalama hii. Vile vile walezi wanatakiwa kupimwa afya. Walezi wanaolea kile kituo wanatakiwa kupimwa afya ili kulinda usalama wa mtoto juu ya maambukizo ya maradhi. Pia vile vile kuna mazingira, kuanzia kata, mwenyekiti wa mtaa anatakiwa ajiridhishe, kata ijiridhishe kwa kupitia maafisa mazingira, watu wa usafi wa kata wajiridhishe, kisha waandike ripoti. Ripoti ile itapelekwa jiji, jiji nao waje wajiridhishe, na wakishirikiana na maafisa ustawi wa jiji wajiridhishe, ndio wewe utaweza kupata usajili. Na ishili hapa tu. Baada ya kutoka hapa mkoani, sasa inahamishwa kupelekwa wizarani. Wizara ndio inatoa kibali cha hizi vituo vya malezi na masomo, daycare center. Kwa hiyo wizara inakwenda inahakiki, inapitia tena yale ambayo yamejiri katika yale ambayo yameletwa mezani kwao. Hayo ndio masharti.
Sawa. Siku moja niliwahi kupita kwenye